Hii ni Hard Movement ya Foxe TV na leo tena tupo katika kipindi chetu cha Hard Movement, na kila mmoja unajua anapitia mazingira magumu, na mazingira ya ndugu yetu hapa hakika ni magumu. Tunapaswa kuangalia kwa makini na kusikiliza huu mkasa ambao ndugu yetu Living kimemtokea katika maisha yake. Atajitambulisha hapa kwa majina yake yote matatu na atatuambia kisa na mkasa mpaka leo hii yupo Foxe TV na maisha yake yako hivi jinsi yalivyo. Habari sasa hivi?
Salama, habari ya kwako?
Safi.
Habari ya kazi?
Sasa Living, ungetutambulisha sasa hivi hapa. Living nani na mkazi wa wapi, na kikubwa maisha kipindi cha nyuma yalikuwaje mpaka sasa hivi ambapo umefikia?
Mimi kwa majina matatu naitwa Living Joseph Alendene. Ni mzaliwa wa Mtwara ila kwa sasa naishi Dar es Salaam. Nakaa wilaya ya Temeke, kata ya Sandali. Kwa sasa hivi naishi hapa na kama hivi ninavyo matatizo nayopitia. Hapo mwanzo nilikuwa naishi maisha yangu mazuri, nilikuwa nafanya shughuli zangu, nilikuwa na biashara zangu ambazo zilisababisha mpaka nikanunua usafiri ambao niliokuwa natembelea na niliopata nao ajali. Katika maisha yangu ndio yalikuwa hivyo hapo nyuma. Hata kumiliki uwezo wa kulipa chumba nilikuwa nao, uwezo wa kusomesha familia ya watoto nilikuwa nao, kumhudumia mama yangu mzazi nilikuwa naweza. Ila kwa sasa siwezi kumhudumia mama, siwezi kuihudumia familia kutokana na mapitio nayopitia na ambayo naugua. Na kwa sasa hivi nimebahatika, nimefanya operation kama hivi mguu unavyoonekana, lakini nimetoka yani majuzi tu hapa wodini.
Living, sasa umetuambia mwanzo ulikuwa na maisha mazuri na kazi ambayo ikakufanya ununue pikipiki, usafiri wa kutembelea kwenye shughuli zako za kiuchumi. Tunataka tufahamu kazi ambayo ulikuwa unaifanya hapo awali ni kazi gani ambayo ikakufanya mpaka ununue usafiri na mpaka sasa hivi hauna hiyo kazi, unaendelea kuwa na maisha haya ambayo ni magumu unayopitia.
Nilikuwa na kibanda nauza maji, juisi, soda, vocha na yani kwamba asilimia yani vitu vidogo vidogo tu ambavyo ni nanilia endelevu la maisha ya wanadamu, kwa sababu nilifungulia bandarini na bandarini kulikuwa ni masaa 24. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kesha kule nafanya hiyo shughuli yangu ya kuuza maji, juisi, soda, vocha. Ndo iliendelea katika kujicontrol katika maisha mpaka nikafikia stage mpaka nikanunua usafiri wa kutembelea ambao wa kunipeleka sehemu ya kazi na kunirudisha nyumbani.
Ulidumu miaka mingapi tangia kufanya hiyo biashara na kununua usafiri? Yaani usafiri ulidumu nao miaka mingapi ikakupatia ajali?
Usafiri nilidumu nayo takriban kama mwaka mmoja na nusu. Yani mwaka mmoja na nusu, kwa sababu ile biashara nilikaa nayo jumla mpaka napata ajali ilikuwa miaka 3 na nusu. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili biashara yangu iliniingizia faida niliyoipata ndio nilinunua hiyo usafiri wa pikipiki. Yeah.
Baada sasa ya kupata ajali kwa mara ya kwanza, maisha yako ndio yakaanza kubadilika. Tunataka hapo tufahamu. Ulikuwa na familia, mtoto, mama, mke. Tunataka tufahamu hivyo vitu vyote, hujatuambia hapo.
Nilikuwa na kweli na mke na watoto, lakini nilivyokuja kupata ajali mara ya kwanza, nilivyorudi hospitali kwamba ikaonekana kwamba mwanamke yani kwamba kabadilika, alishaniona sijui kwamba nishafika mwisho, siwezi kufanya chochote katika maisha ya sasa hivi. Akaanza vitabia ambavyo sio vya kiungwana wakati mimi naumwa. Anaweza akatoka asubuhi akarudi saa 5 usiku, aidha anaweza akashinda nyumbani afu anasipike chochote wakati cha kupika kipo, vitu kama hivyo. La msingi mimi nikaa nijiuliza, mimi ndio mwanaume naweza, nikatoa majibu tu mamoja, nikapiga moyo konde, nikamruhusu aende kwao. Nikamweleza kwamba nitavyokuwa niko sawa, nitakuja nitakurudisha. Lakini mwenyewe nilikuwa na akili yangu, kwa sababu siwezi kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Naumwa Alafu nimfikirie yeye kutokana na maisha anayonifanyia, kwa nini anafanya hivi.
Ushawahi kumuuliza labda mke wangu, kwa nini sasa hivi haunipikii chakula na kwa nini unachelewa unarudi saa 5 usiku?
Alikuja nilimuuliza, ila majibu alionijibu kwamba aliniambia kwamba nani ataleta chakula ndani. Sasa mimi nikamuuliza tena, kwani mwanzo alikuwa analeta nani chakula? Ah, wewe sasa hivi huwezi kufanya kazi ya aina yoyote, utakuwa ni mtu wa kulala tu. Kwa hiyo nilivyoona yale majibu, nikaja nikajiuliza, nikaona bora nimruhusu arudi kwao. Damu yangu itabaki kuwa damu yangu. Siku yani ni mtoto. Siku yoyote mtoto atamjua baba yake yuko wapi, au baba atajua mtoto yuko wapi. Na
Na kipindi hicho mtoto wako alikuwa na miaka mingapi?
alikuwa na miaka 3. Saizi ana miaka 5 na nusu saizi. Kwa sababu tangia ameondoka na mimi, tangia ameondoka kwangu na nili huyo mtoto wangu imepita miaka 2 na nusu. Kwa hiyo mtoto saizi ana miaka 5 na nusu. Yeah.
Na ulivyomwambia kwamba labda harudi nyumbani kwa sababu wewe sasa hali yako sio mzuri kiuchumi na kwa sababu anakufanyia vitu ambavyo havieleweki kama mke na mume, alichukua jukumu gani labda kukwambia alifurahia hiyo hali kwamba rahisi narudi nyumbani, au alikuwa amehuzunika kwamba namwacha mwanaume katika hali ambayo sio mzuri?
Yaani kiukweli, yani kihalisia kwamba nilivyomwambia vile mwenyewe akaa yani kwamba yuko free. Na tena yeye ndo alianza kuchagua kila kitu alichokiona cha thamani kwamba anakipenda ndani ya nyumba vilikuwepo, yani akachukua kama sofa la kukaa watu watatu, friji, akachukua godoro la inchi 10, umeona, akachukua na kabati la vyombo ambalo limechanganya upande nguo upande vyombo. Kwa hiyo hivyo yeye aliviona ndo kwake vinamfaa na akaondoka navyo.
Kweli safari ilikuwa ni ya nyumbani au alienda kupanga na yeye?
Yaani kwa kifupi kwamba mimi nilivyokaa nawasiliana na wazazi wake waliniambia kwamba yuko nyumbani. Hata leo hii mtoto akitaka kuongea na mimi ananipigia simu. Yani lakini hayupo kwao, yuko kwa mwanamume mwingine yani. Sasa sijajua amepanga yeye chumba au mwanaume ndo mwenye amepanga chumba au mwanaume ndo mwenye nyumba. Yani siwezi jua kwa sababu sijabahatika kufika na hata siwezi kufika kwa sababu hali yangu ndio hii. Mimi nawasiliana tu na mwanangu kupitia simu.
Ina maana kaolewa tena.
Kashaolewa, ana mwanaume mwingine.
Okay, tunataka tufahamu sasa baada ya hapo kupata ajali na maisha ndo akaa hivyo nyumbani, taratibu za matibabu mpaka kufikia hali hii, mguu unaonekana wa ajabu ukapinda. Tunataka tufahamu vitu vyote hivyo, familia ikawaje, kama mke alikuwa amekutenga kiasi hicho, ndugu jamaa na marafiki ilikuwaje kwa watu ambao unafanya nao kazi?
Yaani nashukuru sana watu niliokuwa nafanya nao kazi, kwa sababu familia ilivyoonekana mwanamke amenitenga, na wao pia wakanifanyaje? Wakanitenga. Ila lakini marafiki walikuwa bega kwa bega na mimi na wakawa wananisapoti kwa maisha fulani mpaka nafikia kurudi tena hospitali, kwa sababu hospitali nilisitisha kuenda kupata matibabu kutokana na kipato. Na ndio maana ikafikia mpaka mguu ukaja umeunga vibaya ukawa umepinda. Kwa hiyo baadhi ya marafiki na baadhi ya Watanzania nilikuwa nakikutana nao, nikiwaomba wananielewa, wananisikia. Pia ndio maana ikafikia mpaka nikarudi tena hospitali na nikabahatika kufanya nini? Kufanya operation. Na hata hivyo ndo kama hivi nimetoka hospitali, lakini bado hospitali ni mbaya, hospitali nadaiwa na natakiwa nirudi hospitali tena baada ya wiki 2.
Kwa living, hayo ndo maisha yako yalivyokuwa, kwamba ina maana ikafikia stage biashara zikakwama, sasa vitu vyote ukawa umeshaviuza, si ndio hivyo? Na ikafikia stage ukabidi uanze kuingia mtaani kuomba raia.
Nikawa naingia mtaani naomba, kwa sababu biashara yote niliua kwa kuuza kimoja kimoja kutokana na maisha, kwa sababu takriban imepita miaka 2.5 tangia nimepata ajali. Ndio maana mpaka nifikia mwaka huu ndo nabahatika kufanya operation kama hivi, lakini bado hali yangu haijakaa sawa, hali yangu bado ni tete.
Lakini ikumbuke kwamba hii Upasuaji aliofanyiwa ni kwamba yote ni kwa sababu ya misaada ya watu ambao wanaguswa na mahojiano ambayo tunafanya pia. Umeona eh? Kwa hiyo bado lakini anahitajika kwamba akaendelee na matibabu. Kwa hiyo Living ni mtu ambaye ni mtafutaji, mchapakazi kama hapo maisha yake ya nyuma alivyokuwa anafanya. Lakini sasa hivi ni kutokana na maradhi yanamsumbua, anashindwa kufanya shughuli zake zozote zile kwenye maisha. Tuendelee Living. Kwenye hiyo moment ya kwamba unaenda mtaani sasa kutafuta maisha na upande kwenye nyumba, ina maana kujenga nyumba mjini hapa, ulikuwa na nyumba yako au ulipanga? Na maisha ya kupanga tunajua lazima uwe na pesa. Kujikimu kwako kwenye mahitaji ya pesa nyumbani ilikuwaje ulipobaki peke yako sasa?
Nikawa yani kwamba naenda nikiomba, navyoipata ile hela, nyingine najimeki na nakula, nyingine naweza kulipa kodi, lakini ikafikia kipindi hata kodi nilishindwa kulipa. Lakini nikawa nakaa naongea na wenye nyumba wakanielewa, lakini walinielewa baadaye wakaja na wao wakawa wanakitaka chumba chao, kwa sababu muda ni mwingi alafu sijalipa pesa. Na ilivyofikia mpaka nakuja nafanya operation, wakaja wakaniambia hebu tupunguzie hela yetu tunayokudai.
Hapo hapo tunataka tufahamu chumba kilikuwa ni cha shilingi ngapi ambacho ulikuwa umekaa kwa ajili ya kuendelea kutafuta msaada wa kufanyia operation. Tunataka tufahamu hilo, na ulikaa miaka mingapi hapo bila kulipa pesa zako?
Yaani nilikuwa nalipa shilingi 30,000 na nimekaa miezi 11 bila kulipa chochote.
Hiyo ni kama mwaka hivi.
Ni mwaka kasoro mwezi mmoja. Kwa sababu nilivyoingia, nilivyouza vitu vya ndani na vitu vilivyokaa dukani, nililipa kodi ya mwaka mmoja na kama na miezi 4 hivi. Kwa hiyo ilivyoisha ile kodi sikuweza kulipa tena kodi kwa sababu pesa sikuwa nayo. Kwa hiyo lakini kwa sababu walikuwa na imani, kwa nini alivyoingia alilipa kodi ya miezi 4. Kwa hiyo mwaka mmoja ni miezi 4, wakawa na imani ipo siku yoyote atatoa, atapata pesa, atafanyaje? Atalipa. Kwa hiyo hata nilipopata pesa ya kurudi hospitali nilijaribu kuipunguza kidogo kwa kuwapa imani, ili hata nikirudi na majeraha nisipate usumbufu wa kuniuliza kodi ni vipi. Nilijitahidi nikalipa kodi, ikatoka kodi ya miezi 11, nimelipa miezi 5, nimebakiza miezi 6.
Na hiyo yote kwa sababu ya msaada ya watu ambao walikuonea huruma.
Hiyo yote ilikuwa ni misaada kwa watu walionionea huruma. Nikalipa kodi ya miezi 5, nimeacha miezi 6 nadaiwa. Kwa hiyo hata hapa ninapokaa bado niko ndani ya deni. Sio kwamba nakaa katika malipo nimelipa, hapana, nimekaa kwa niaba ya deni. Kutokana ndo maisha yangu ndio hapa, na sina nyumba, nimepanga. Na hapa sio kwetu, kwetu ni Mtwara. Yeah.
Okay, Living, umesema ndugu wamekuwa wamekutenga kwa kiasi kikubwa, hakuna hata ndugu ambaye anakujulia hali mpaka sasa hivi. Ndugu zako wako wapi na kwa nini hawasemi tu hata kutuma salamu?
Yaani ndugu wapo, wako Mtwara, kama watoto wa mama mkubwa, watoto wa mama mdogo, wajomba wapo, babu zangu wapo. Ila tu naweza nikasema moja kwa moja kwa sababu mzazi ni mzazi, hawezi kumwacha mwanae. Kwa hiyo mama yangu ndo ambaye anayejua thamani ya mimi ndo huwa ndo ananisalimia, na pamoja na watoto wa kwangu mimi, kwa sababu nina mtoto mmoja anasoma darasa la 7, mwingine anasoma la 4. Yeah.
Ndugu labda dada, kaka?
Au dada kaka wa kuzaliwa nao mimi sina. Yaani nawapata kwa mama wadogo na mama wakubwa na wajomba zangu ndo nawapata hao, kwa sababu mimi nimezaliwa mimi kama mimi mwenyewe. Yeah. Yeah.
Okay. Okay, Living, watu labda wanaweza kuona ni kitu cha kawaida sana kwa upande wao, lakini kwa upande wako ikawa ni shida na tabu. Kwenye changamoto yoyote kwa sasa hivi mpaka mguu wako ndio umefanywa hivi, lakini changamoto kubwa ambayo unahisi labda kwa mtu mwingine kwa kawaida haiwezi kaifanya, lakini wewe kwako unaifanya.
Ni changamoto ambayo yani kuhusu swala la kwenda chooni kwenye haja kubwa. Haja kubwa ni changamoto kwa sababu nakaa kabisa kwenye sinki. Nakaa kabisa chini ili nipate kujisaidia. Yani hiyo ndio changamoto kubwa, na tena ni kazi mpaka kukaa chini. Yani natumia yani hesabu kujishika ukuta ukuta ili nikae nifike chini. Yeah.
Na haufikiriage vibaya labda kukaa pale chini kwa sababu labda mnatumia watu wengi, ni choo cha public au ni private, unakuwa ni peke yako tu?
Hapana, ni public, lakini sasa nafikiria kwamba kuna labda kuna magonjwa mengine, lakini kwamba unasema nifanyaje wakati hali yangu ndio hii na inabidi nifanyaje? Hebu kwa hiyo nitashindwa eti nishindwa kwenda chooni kwa kuogopa nisikae chini. Nakaa, lakini kwamba mwenyewe siridhiki, ila nakaa kutokana na mapitio nayopitia.
Ulikuwa unahitaji labda kitu gani ili usipate tabu ya kukaa pale chini kwa kipindi hichi ambacho unaendelea kujiuguza?
Yani nipate kama kiti cha plastiki alafu nije nikikate kati nikizibue ili niwe nakaa. Yeah.
Jamani, ni jambo ambalo ni gumu. Hata wewe ambao unasikiliza sasa hivi ukiambiwa ufanye hicho kitu huwezi ukakifanya. Unaona? Alafu binadamu tumeumbiwa roho ya haibu na kinyaa, Haibu na kinyaa. Kwa hiyo jambo ambalo ni zito, tunapaswa kumsaidia ndugu yetu Living arudi kwenye mazingira yake kawaida, kwa sababu mguu unapona, lakini mguu wake ukionekana mwanzo mpaka sasa hivi ulipofikia, tunasema ni afadhali, kwa sababu mguu ulikuwa umepinda. Yaani umepinda, ukiangalia ni ajabu sana, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri, lakini bado gharama na changamoto za maisha kama hivi unavyoona katika mazingira yake. Haya, Living, sasa Watanzania na watu ambao wapo nchi za nje lakini wanatuelewa sisi ambavyo tunakifanya na wamegusa na hiki ambacho wewe unakiongea, na kwa sababu pia wewe ni binadamu kama wao, na kila mmoja anamfika au kila mmoja anaweza kapitia changamoto yoyote ile pasipo kujua au pasipo kujua siku gani inafika vitu kama hivi. Lakini kikubwa ulitaka kuambia nini au kitu gani sasa hivi ambacho ni changamoto bado kwako, kwa sababu tumeona bado hali ni ngumu na mguu bado ni hali mbaya sana na inahitajika uende hospitali na pesa hakuna. Unaambia nini sasa?
Yani ninachowaambia kwamba bado nahitaji, natakiwa nirudi hospitali kama sio tarehe, ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 6 inabidi nirudi hospitali, lakini naye hali sio mzuri kwa sababu nashindwa hata kufanyia mguu dressing kwa ajili ya kusafisha kidonda. Nashinda siku mbili, siku ya tatu ndo napata nani pesa ya kwenda kufanyia dressing. Kwa hiyo na hata hapa hospitali kwenyewe nimeacha deni 121,000. Na hata siku ya kwenda kuripoti hospitali pesa nayo ya kuripotia pale sina, kwa sababu natakiwa nilipe lile deni alafu na nilipie hela kwa ajili ya kuonana na daktari na baadhi ya hela kulipia vipimo sina. Kwa hiyo ndo nawaeleza hivyo Watanzania waliokuwa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Living, sasa hivi kidogo mguu umefanyiwa upasuaji, wameushona. Sasa tunataka tufahamu, ulikuwa ni mtu wa kujishughulisha. Je, kwa sasa hivi kipindi ambacho umeruhusiwa kurudi nyumbani, lakini huo unafanya dressing, unaenda hospitali kufanya mazoezi kidogo, unarudi, au kuwa na wazo lolote labda kufanya biashara ili uende kujimekimeki labda hela vidogo vidogo ambavyo unaweza kujisaidia kwenye dressing?
Yani kwamba nilikuwa nawaza ningekuwa na pesa ningeenda kufanya biashara, kwa sababu biashara mimi nimeizoea. Biashara mimi nimeanza tukia nikiwa mdogo, nimaliza tu ile form 4 mimi nimeanza na biashara. Kwa hiyo biashara, yani mimi licha ya kuajiriwa kwenye makazi naajiriwa, lakini pembeni lazima nakuwa na biashara. Hata kama nikamweka mtu, lakini idea ya biashara ninayo. Kwa hiyo na nadhani kwamba ningekuwa na pesa ili kwamba kukataa usumbufu ile ya kukosa hela dressing na kwenda hela kwenda hospitali, kwamba ningekuwa na pesa ningefungua biashara nikaifanya biashara.
Haya, sasa wewe ni mfanyabiashara na umezoea biashara. Tunataka tufahamu gharama za hospitali ambazo zimebakia na labda biashara ambayo unaifikiria ni biashara aina gani, na labda ungepata kiasi gani ambacho cha kuanzia biashara yako. Watu wanakusikiliza, chochote kile waweza kuchangia, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 100,000, mwenye 500,000 hakutumii.
Yani kwa gharama za hospitali kwamba kwa siku ya kwa hiyo tarehe 6 nikienda kuripoti inabidi niwe na mkononi na 100,000 na hata na 60,000 niwe nayo ili nimalize deni alafu nianze na kliniki. Na kuhusu upande wa movement ya biashara, yani kwamba yani nikiwa na mtaji wa kufikia shilingi 500,000 au na zaidi, yani ianzie 500,000 tu kwenda, yani na zaidi, najua kwamba nitakuwa na maisha, yani kwamba nitakuwa na maisha yale ambayo nitarudi nyuma, nitarudi kama mwanzo, kwa sababu nitakuwa hata tarehe ya hospitali ikifika nitakuwa na pesa ambayo siwezi kuomba kwa mtu tena, kwa sababu mwenyewe nitakuwa naenda kwenye biashara zangu na kurudi. Kwa hiyo yani kwamba
Biashara gani sasa ambayo labda umeifikiria kwenye hicho kitu?
biashara ni ile ile tu, ni kuuza maji, juisi, soda, vocha na vitu kama hivyo. Yeah.
Living, watu wamekusikia kwa kiasi kikubwa sana, na imani watu wameguswa na watu ambao wenye roho safi, wenye roho ambayo ya kusaidia watu wenye mahitaji. Na mimi nawasihi watu ambao wanatusikiliza sasa hivi na watu wanatufuatilia na wanatutazama hapa sasa hivi, sadaka yako ni muhimu sana. Unajua sadaka kubwa, hakuna sadaka kubwa na hamna sadaka ndogo wanasema, eh? Lakini pia so sadaka sio lazima utoe msikitini au kanisani, si ndio hivyo? Lakini hata hii kwa mahitaji, mtu mwenye mahitaji anahitaji ya kitu fulani, jambo pia ni la heri na neema kabisa kwa Mwenyezi Mungu, anaweza kukubariki kwa sababu ni sadaka ambayo pia ikawa ni kubwa kwa upande wake, kwa sababu hatashukuru kwa hiki ambacho kikubwa au kidogo ambacho umempatia yeye, kwake ni kikubwa zaidi. Kuna neno lolote la mwisho la kuambia labda Watanzania, labda na mawasiliano yako?
Mimi ninachowaomba Watanzania kwamba naomba yani nawaomba kwa moyo wa dhati wanisaidie ndugu yao, nimekwama, Mtanzania mwenzao. Yani ndio hivyo, kwa sababu hata shughuli zangu zimekwama, naomba waniinue. Pia kwa mawasiliano ya simu, namba ya simu 0744 54 93 60 ni namba ya Voda.
Okay, hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement nyingi sana. Na sisi tunafanya hivyo ili kuangalia mazingira ya watu mtaani wanavyoishi katika mazingira ambayo ni magumu sana. Na mimi ni Aled Josia na hii ni Foxe TV. Wewe ambaye hujasubscribe, basi subscribe ili upate video zote ambazo tunaziachia hapa. Utashangazwa na mengi ambayo yanajiri hapa duniani na hapa Tanzania kiujumla na Afrika kiujumla, maana tunazunguka sana. Hii ni Foxe TV. Thanks, one love.